Haleluya!
Hallelujah.
Hata watu wanasema, kama ni mimi mke yule, kama ni mimi mume yule, kama ni mimi jirani yule, lakini wewe unaendelea kupenda na unaendelea kutenda mema.
People say, if it were me, that woman there, if it were me, that husband, if it were me, that neighbor, but to stay loving and doing righteousness.
Hulipizi mabaya kwa mabaya, unatimiza la Mungu, unaitwa mwenye haki.
You don't revenge evil back. You fulfill that of God. You are called the righteous.
Huko ndio kufurahi Watendewa yasiyofaa, lakini wewe hutendi mabaya, unajifurahisha kwa Bwana, unatenda mema.
That way you are delighting yourself. Ill is done unto you, but you don't revenge back evil. You are delighting yourself in the Lord and doing good.
Maana yeye mwenyewe alipotukanwa hakuregesha matukano, alipoteswa hakuogofya, alijikabidhi kwake yeye ahukumuye kwa haki, na hukumu ya Mungu ni ya hakika.
Because when he was reviled, he never reviled back. When he was afflicted, he didn't scare anybody. He dedicated the righteous judge. And the condemnation of God is very certain.
Haleluya!
Hallelujah.
Hata alipolazwa kaburini, Mungu hakumwacha akae huko siku zote.
When he was taken to the tomb, God never left him to stay in the tomb.
Siku ya tatu alikuja juu.
The third day he came.
Haleluya!
Hallelujah.
Maana alipoteswa hakutisha mtu,
Because when he was afflicted, he never scared anybody.
alipotukanwa hakutukana, alijifurahisha kwa Mungu kutenda haki, na ni mwana wa Mungu huyu.
When he was reviled, he never reviled back. He delighted himself in the Lord, doing righteousness. And this is the Son of God here.
Ikiwa hata mwana wa Mungu alitukanwa, hakupewa heshima ile anastahili, lakini hakutukana mtu.
If the Son of God was reviled, he was not given the honor he deserved, but he never scared anybody.
Wewe na mimi ni nani?
Who are you and I?
Watu hata wakakuinua dunia hii, wakuite jina lolote, kila jina zuri,
However people glorify you and name you all nice names,
hiyo si haki mbele za Mungu.
that's not right before God.
Hawakufanyi uitwe mwenye haki mbele za Mungu.
They can't make you justified before God.
Kukusifu kwao na kukunena kwao mazuri kila saa
Them glorifying you and speaking good unto you every time
hakukufanyi wewe uwe mwenye haki mbele za Mungu.
can't justify you before God.
Hakukufanyi wewe uhesabiwe haki mbele za Mungu.
Doesn't make you be justified before God.
Haleluya.
Hallelujah.
Na wajapokufedhehesha na kukudharau na kukuita kila jina baya na kukufanya si kitu, hivyo havikufanyi wewe kuwa adui wa Mungu ikiwa unatenda haki.
And though they dismay you and despise you and call you all evil names and make you nothing, that way they can't make you an enemy to God if you are doing righteousness.
Haleluya.
Hallelujah.
Mungu hatakuacha.
God won't forsake you.